Nawapia tuna timu bora, kwa sababu hawa mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa. Tunayo timu bora inayoanza na inayokaa benchi, kujisemea ndani mtiti, nje mtiti. Sasa wanachama wa Yanga muwe macho. Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine. Kwamba hawa Yanga bezi waliokuwa nayo hawa sasa tupeleke peleke propaganda maneno maneno, hawa wachezaji wataki kuondoka au waondoke ili nguvu yao ipungue. Yaani katikati ya huu mjadala unaoendelea wa Mzize, wako mamba, wako na kenge humo ndani. Wako wanaojadili kwa nia njema na wako wenye nia mbaya ambao ndio wengi wanataka kupunguza nguvu ya klabu hii. Tusifanye vizuri. Kisikia mtu yote msikilize vizuri katikati ya maneno yake, huyu ana hoja gani? Ana hoja gani anavyosema Yanga wamuuze Mzize? Ana hoja gani? Wana Yanga tuweke masikio yetu macho. Sasa kuhusu Mzize, wote nyie ni mashahidi, mkataba wake unamalizika end of this season. Kutaka kuwahakikishia kwamba sisi timu yetu inayojenga ni timu inayokwenda kuidominate Afrika na hakuna mchezaji mzuri atakayeondoka hapa. Yaani mtu mchambuzi kaenda kaposti eti offer dola 100,000, milioni 200 sio. Milioni 200. Yaani hiyo ni ofa ya kuposti kutikisia watu kwamba kuna milioni 200 natakiwa huko. Eti wamepanda wamefika milioni 300. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara 4 mpaka mara 5 mchezaji anaweza akasalia hapo. Guys, tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli. Mwaka juzi hapa tumechukuliwa Mayele wote mkapiga na ngoma mnasherehekea. Hawezi kutuza wachezaji hao. Wachezaji wanaondoka tu bora. Tunabakisha best players hapa. Wanachama wa Yanga wanajisajili, wanalipa hela zao, GSM wanatoa mzigo wa kutosha. Mnaanza kuona kama ndoto yani. Yanga itaikuwa na wachezaji. Kwa hiyo akawe timu gani huko Uarabuni ndo mfurahi. Na wahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini nawahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Bado yupo sana Yanga with capital letters, weka kwa herufi kubwa hiyo. Kama ndoto zenu ni Mzize aondoke Yanga kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, uongozi wetu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said hauwezi kuruhusu hilo jambo. Wadhamini wetu tukiwa nao SportPesa kama wadhamini wakuu, tukiwa naye Ghalib Said Mohamed GSM, hilo jambo haliwezi kutokea. Sio tu Mzize, hakuna mchezaji bora wa Yanga ataondoka msimu huu wala msimu ujao. Hayupo, futeni kwenye ndoto zenu, haitatokea. Tuna wachezaji bora na watabaki kwenye club bora. Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea. Yaani ikitokea Yanga na compete mchezaji na timu kama Mamelodi, timu kama Al Ahly, afu mchezaji akabaki Yanga, nyie mnaona kwamba kuna kitu kimeshindikana. Guys, tuna platform nzuri ya kukuza hawa wachezaji, tunayo best technical staff ya kuimprove players na tuna kibunda cha kutosha. Yaani kama yule GSM angekasirika, angeweza kununua na timu nyingine moja hapa, yote ikawa timu B ya Yanga. Tuna kibunda cha kutosha. Wao wanatumia bilioni 7 wanapiga kelele. Yaani bilioni 7 unaita na waandishi unaambia nimetumia bilioni 7. Wapiga kelele. Unajua GSM katumia shilingi ngapi kwenye usajili hapa? 7 billion unaita na waandishi unapiga kelele. 7 billion. Si wachezaji sio wawili watatu wa Yanga hapa, shughuli imeisha. Hivi nyinyi mnajua Diarra kasaini miaka mitatu. Miaka mitatu. Jamani, miaka mitatu Diarra. Alafu unazungumza 7 billion.
Kija kupigwa tano unaanza kusingizia watu. Sisi tuko level ya juu. Huko mnaposikia Al Ahly huko, si mlikuwa mnasikia story zamani, Al Ahly wanalipa sijui 20 bilioni, tunaelekea huko. Tumelifunga la Mzize. Anayechambua ajue, achambue amalize, hatoki.